Timiza ahadi yako kwa yatima, sasa timiza ahadi yako kwa wajane. Sasa timiza ahadi yako kwa yatima, sasa timiza ahadi yako kwa wajane. Kosaye mchumba Baba unaweza kwake, kosaye chakula Baba unaweza kwake, akosaye kazi Baba unaweza kwake, akosaye tumaini Baba unaweza kwake, aliye dhaifu Baba unaweza kwake, aliye mnyonge Baba unaweza kwake, akosaye ufahamu Baba unaweza kwake, akosaye imani Baba unaweza kwake, akosaye elimu Baba unaweza kwake, akosaye mtoto Baba unaweza kwake.
Bwana, utufundishe kusali.
Ingawa ninyi mwawapa watoto wenu yaliyo mema, si zaidi Babenu. Munaposali semeni hivyo:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku. Tusamehe makosa yetu Baba, kama tunavyosamehe waliotukosea. Usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu.
Uliniumba Mungu Baba usikie, uliniumba Baba Mungu usikie, uliniumba Mungu Baba usikie, uliniumba Baba Mungu usikie.
Mungekuwa na imani, mungeweza kuambia mlima, nenda ukajitupe baharini. Angalieni mbegu ya haradali ilivyo ndogo kupita mbegu zote, lakini hukua kabambi kupita mbegu zote inapoota.
Sasa naomba ongeza imani yangu, na hiyo imani ikae kama mlima. Sasa naomba ongeza imani yangu, na iwe imani isiyosikitika. Sasa naomba ongeza imani yangu, na hiyo imani ikae kama mlima. Sasa naomba ongeza imani yangu, na iwe imani isiyotikisika.
Uliniumba Mungu Baba usikie, uliniumba Baba Mungu usikie, uliniumba Mungu Baba usikie, uliniumba Baba Mungu usikie.
Angalieni maua jinsi yanavyomea, hayavuni wala hayasokoti. Angalieni ndege za anga, hawana shamba na ghala, lakini Mungu huwalisha. Musijisumbushe nini mtavaa, nini mtakula, kwa kuwa kabla bado hamuja muomba, yeye amejua munachohitaji. Unajua ndugu msikilizaji, kuna mambo mengine ambao Mungu analazimishwa aweze kuyatimiza kwa kuwa amekuumba. Asante.
Uliniumba Bwana,